Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, I want to welcome you all kwa hii channel yangu. Ladies and gentlemen, nawaambia kwamba hii ni Gulf Online Media. Kwa wale watu ambao mna join hapa for the first time, please consider to subscribe so that each time wakati natoa video, please uwe mtu wa kwanza kuwatch. Guys, kuna hii kesi nimekuwa nikikimbizana nayo ya msichana kwa jina Sarah. Msichana ambaye inasemekana aliuawa na mwenzake kwa grudge ya kupigania mpenzi. Unaona? Na huyu msichana alikufa kivipi? Aliweza kukufa wakiwa kwa starehe. Zile party huwa zinaandaliwa Saudi Arabia na madalala. Huyu msichana alionekana kwa party vizuri, lakini within no time hapo hivyo kukakuwa na misunderstanding na huyo msichana ikasemekana ameanguka chini na akatoka povu kwa mdomo. Sasa mimi ndio nashangaa povu kwa mdomo, watu wamekuwa wakiuliza povu kwa mdomo inafanya nini na msichana hakukuwa na kifafa. Na huyu msichana inasemekana walipotoka kwa nyumba walitoka na taksi wakiwa na Vivian. Na huyu Vivian mwenyewe walitoka na Sarah kwa nyumba ndio the same same Vivian ambaye Sarah walishaivurugana na yeye ama walikuwa wamevurugana hapo nyuma nyuma kuhusu Mnigeria mwanaume, na wakakujanga wakasolve. Though kumbe Vivian huyu grudge, inasemekana hiyo grudge alikuwa nayo ni ile grudge kubwa sana ambayo hakumsamehe vizuri. Unajua guys, hizi story nawaletea ni story za ndani kutoka Saudi Arabia, Jeddah. Hizi ni story za Jeddah nawaletea. So usije uka mistake na story za Riyadh ama za sijui wapi Bahrain ama sijui wapi nini. Nawapatia story za Saudi Arabia, Jeddah. Na huyu msichana tangu aage sasa hivi inaelekea miezi 5. Huyu msichana hajawahi pelekwa Kenya. Huyu msichana ni msichana ambaye alikuwa ameshikana na makemboi hivi. Ni msichana ambaye hata michango zikitokea alikuwa anajituma, alikuwa anachanga. So ni mtu alikuwa anajulikana sana. Na kawaida ya makemboi wakati wamepoteza mtu wao, wanga wanachanga. Huyu msichana, ladies and gentlemen, amechangiwa pesa, na pesa baada ya kuchangiwa inaambiwa hapa kulingana na list yenye naambiwa hapa, naambiwa pesa yenye iliweza kuokotwa Saudi Arabia yenye watu walikuwa wanatuma 100 100, makemboi walikuwa wanatuma 100 100, inaambiwa ilifika 28,000 Saudi riyals. Pesa ambayo hata mama hajawahi tumiwa, mama ya msichana hajawahi tumiwa, familia hakuna kitu walitumiwa. Inasemekana hizi pesa zimekuwa hold, yani mwenye amezihold, wenye wamezihold hizi pesa naambiwa ni wasichana watatu kwa jina Rita Malo na Farida Buhi na Shishi Wanjiru. Hao ndio wanawake ambao wako na hizo pesa. Na ili tuweze kuchambua hii story vizuri, naambiwa kuna msichana pia kutoka Mombasa aliwezanga pia kuaga huko huko tu Saudi Arabia na akachangiwangwa pesa. Huyo msichana baada ya kuchangiwa pesa, pesa zilikuliwa. Unaona? Pesa zake zilikuliwangwa na alizikangwa Saudi Arabia. Hivyo ndio nilikuwa naambiwa hapa. Sasa pia hata hizi pesa inasemekana zimekuliwa kwa sababu msichana ukisema mwili inasemekana ilipotea, lakini hao wanawake wanasema mwili haijapotea. Then ni nini nafanya msichana asipelekwe kwao kama mwili iko? Unanielewa? Kwa sababu familia kutoka Kenya washajaza kila kitu, wameenda kwa embassy, wameenda kwa Ministry of Foreign Affairs, papers zote ziko kwa embassy ya Saudi Arabia, lakini sasa imeshindwa tu mwili kutoka tu kwa mochari imekuwa tu shida. Wanasema ati mwanaume mwenye alikuwa amesign documents alishikangwa kwa istiraha, ule mwenye alikuwa mwenye amesimamia hiyo istiraha, yeye ndiye alihand over mwili kwa polisi. So polisi ndio aliweka signature yake ya kwamba wamechukua mwili kwa mikono yake. So baadaye alikujanga akashikwa kwa ku hold party illegal, unaona? So alishikangwa na inasemekana sasa ako ndani, na wanakulingana venye wanajitetea wanasema ya kwamba hiyo mwili hakuna vile inaweza tolewa huko hivyo mahali imewekwa bila signature ya huyu jamaa. Na kwa nini wasitafute basi mtu aende apeleke hizo document kwa jela, huyu jamaa kuja yake kidole ndio mwili iweze kutoka, kama hiyo ndio sababu. So guys, hiyo sidhani inaweza kuwa sababu kubwa, ndio kwa maana kuna kuanga na embassy.
Kwa kila nchi. Embassy ndio wanga inafanya hizo kazi. Hiyo ndio wanga inakujanga ina act on behalf of mwenye kushikwa, inasema ya kwamba juu huyu alishikwa, msichana anafaa kwenda nyumbani, so sisi tutaweka kidole on the behalf of the guy mwenye ambaye alishikwa. Lakini mtu akuja kukuambia kwamba ati mwili sasa itabidi ipotelee juu jamaa ako ndani, hiyo ni kutudanganya, mnatudanganya. Mwache kutubeba ujinga, mwache kutubeba ujinga. Mimi nawaambia tu Rita tafadhali, Farida tafadhali, mkiwa na Shishi please, nawaomba hebu tafadhali muweze kupeana msichana wenyewe aende akazikwe. Hii mwili ya huyu msichana kusema ukweli haijarest. Mama ya huyu msichana nyumbani niliweka hapa hivi details za familia, wanaumia. Na mimi kama Jackson, mimi niko Qatar, mimi siko Saudi Arabia, na hakuna vile ninaweza kuja ni yote. Kwani mimi ni prophet? Najua aje mama ya huyu msichana? Najua aje huyu msichana alikuwa na madada? Najua aje? Najua aje? Lazima niweke picha zake hapa ndio mjue ya kwamba nawajua. Mi information inaweza pewa na mtu yoyote, kama information inatoka kwa reliable source. Hakuna vile ambavyo mimi naweza sita kutangaza. Unaona? So mimi nawaambia tafadhali mfanye vile ambavyo inahitajika. Kama pesa hamwezi handle mwili, kama pesa basi mlichanga, basi itabidi tu sasa mwenyewe mjue venye mtafanya. Lakini mimi kazi yetu tu ni kutangaza. Process imefika hapa juu. Watu pia wenye nilirekodia hizi video wananiuliza, Jackson, mwili ya Sarah ilifika wapi? Mwili ya Sarah ilifika wapi? Si mtuambie venye mambo inaendelea. So guys, sasa hivi kwa WhatsApp group ya huko Riyadh ya hiyo ya nani ya Sarah, mambo imechemka huko, mambo imechemka huko. Kuna audio nataka kuplay hapa hivi musikie vile mambo imechemka. Inasemekana ya kwamba, ladies and gentlemen, pesa zilikuliwa. Na hii audio nataka kuplay ni audio yenye imetoka kwa hiyo group ya hao wasichana Makemboi. Wanateta kwa sababu kama ni pesa waliambiwa wachange na wakachanga. So wanashangaa pia ni nini inaendelea. Juu pesa ilichangwa mingi sana. Wanashangaa pia, unajua pia hizi pesa zao pia ni pesa walifanyia kazi na lazima pia they need to be accounted for. Hakuna vile wanaweza toa tu pesa alafu hizo pesa zipotelee hivyo. But they need to know pesa zao mahali zilienda. Kama pesa ni kukuliwa zilikuliwa, waseme warudishie kila mtu. Kama mwili ya nani ilipotea ilipotea, waseme. Kwa sababu msichana apelekwi Kenya na wenye pia wali collect pesa hawana information. Hakuna mtu mwenye anataka kwenda kwa mochari, hakuna mtu anataka kufanya nini, hakuna mtu anataka kujihusisha na kesi ya mauaji. Hakuna. Juu my friend, pale ukishikwa utafungwa, na hao wanawake wataki kufungwa. Mambo imechemka, mambo imechemka, imechemka, mambo imechemka. Hey. Mimi nafurahia sana guys wakati ninaripoti hizi kesi, manake wasichana wenye mko Saudi Arabia nyinyi, hey, sijui nini iliwatoa Kenya. Mtakuja kuozea kwa mainchi, mtakuja kufungwa. Mimi sina mengi, leo machache guys, until next time guys, tukutane tena, nitawakuwa na wapasha kila kitu inaendelea guys, lakini kwa sasa nataka niwawache na ka audio muweze tu kusikia tu vile tu kionjo tu ya wale maneno yanaendelea kwa hiyo group, kionjo tu ka kionjo tu, nataka tu niwapashe tu ka kionjo. Msiseme ati Jackson anakuanga ati na ubishi. Mimi sijai kuwa na ubishi. Sijawahi kuwa na ubishi. Wanawake ni wao, wanawake ni waporaji. Kuna msichana pia mwenye alikufianga pia huko Saudi Arabia, anaitwa sijui Fatma, anatoka sijui huko Mombasa. Yeye pia alikufanga, pesa zikachangwa na zikakuliwa na huyu msichana hajulikani hata alienda wapi. Hakuwahi pelekwa nyumbani, familia ilibidi tu inawe mikono hivi na isahau tu na iende izike tu kitu tu kwa mchanga, wa assume tu ni kama ni mtoto wao amezikwa. So pia hata hii kesi pia kule inaelekea ni huko inaelekea. Hatujui nini inaendelea, hatujui nini inaenda happen huko Saudi Arabia. Mahali penye mtu amekufa ni crime scene, huwezi fika pale. So guys, until next time, please ona hiyo audio usikie vile mambo inaendelea. Msisemange Jackson ati anasema tu vitu bila kufuatilia. Mimi niko kila mahali, niko Saudi Arabia, niko kila mahali, niko kila mahali, mahali popote ukinitaka utanipata. So guys, let's go.
Ile radi itapiga watu, ile radi itapiga watu, ha? Mtoto wa wenyewe hajaenda kwao, watu wamechangisa pesa, wamekula. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Yaani hata shetani mwenyewe anawaangalia na waogopa. Wakenya. Hey. Wakenya. Haki ya Mungu. We? Sijui. Sijui. Halafu watu wanatolewa kwa hiyo group, wakatolewa, wakafuatiliwa kwa juu watu, unajua watu wanaongea. Wakatoanisha watu hapo, gai, lakini pesa walikulia bwana. Kama hiyo pesa hakika ikuendea kwa familia yao, hao watu wenye walikuwa wanasanya hiyo pesa walitajirika basi. Lakini kuna chuma motoni. Ile radi itawapiga mpaka sijui hata.